Nataka kusema hivi, mimi nimeona watu wengi wameongea hapa.
Na sura yako inakaa tu jela.
Bwana Progoi bwana. Huyu jamaa ndo kuna ujinga mingi. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia nafasi. Mimi nataka kusema hivi. Wameleta hapa mada ya DP, ya chama ya DP ya nani Gachagua juzi amefungua. Mimi nataka niwaambie hivi. Ukweli mimi kama Kidero Jasuba, mimi kutoka 2013 nimepigia Raila kura. Lakini mimi hii kura yangu inaendanga hivyo. Hakuna benefit yenye sijaipata. Kwa sababu unapata kifika Raila tukishampigia kura, Raila yeye anatuambia tupige kura tuende kwa nyumba. Tukishapiga kura, yeye anawachilia kura yake. Sisi pia tumeamua raundi hii. Bali Natembeya naenda, sisi tutafuata hapo. Kwa sababu ukiangalia George Natembeya baada ya part of Nyanza, ni semeji wa Waluya. Sasa tukisupport George Natembeya na tusupport wakina Eugene Wamalwa na tusupport wakina PK, hakuna shida. Sisi ukweli wa Mungu, tuwezi kukua sisi tunatetea wanasiasa na hakuna kitu tunapata. Kama sisi wananchi wa hapa Jacaranda tukiangalia kama sisi tumesikia wakina Mbadi wako na kazi, wako kwa kazi. Hakuna siku wakina Mbadi washai kuja kuchukua hapa mtu hata mmoja kwenda kumwandika kazi. Anakuhesabu tu pesa ni kazi. Mimi mwenyewe natoka Suba. Mimi hata Mbadi hawezi nipatia bob, hata kunisaidia hawezi nipatia kazi. Mimi nataka kusema hivi, 2027 sisi tutachagua viongozi wenye wanatetea wananchi. Huwezi kuwa wewe umeenda kukaa kwa pesa ama wewe unafidiwa tu pesa, huwezi tetea wananchi na wananchi wanaumia. Wewe unatetea William Samoei Ruto hapa na huna hata kazi. Mwenyewe unatetea William Samoei Ruto na una bado ni mwalimu wa PTA. Wewe bado hujaiandikwa, umefanya PTA 20 years. Hujaiandikwa na serikali. Wewe bado unasemanga tu UDA. Wewe mwenyewe unasema wewe ni engineer. Wewe engineer umesoma hakuna. Hakuna kazi unafanya. Kazi yako inaita tu UDA UDA. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama wewe una benefit kwa William Samoei Ruto, no problem, wewe kula huko. Na sisi tunataka kusema hivi, 2027 sisi tutasimama na watu wenye wanatetea wananchi. Tuwezi chagua kiongozi mwenye yeye mwenyewe anapeleka tumbo yake huko na viongozi watu wanaumia. Hii haiwezekani. Hiyo michezo yenye kutumika tulikataa. Na mimi nataka niwaambie kama watu wa Western. Mimi najua naendanga Western kwa sababu ni ujombani. Najua shida za watu wa Western wako nazo. Unapata Mluya wakati Waluya walikuwa wanafuatanga Raila. Waluya wako united. Sasa Waluya wamepata mtu mwenye kuweka pamoja. Ukipata mtu kama Papa wa Roma, Papa wa Roma anaenda kutetea tumbo yake. Ukipata Mudavadi anaenda kutetea tumbo yake. Ukipata ule mzee wa minyororo anaenda kutetea tumbo yake. Atwoli yeye kazi yake ni kuongeza tu bibi, kuongeza tu bibi. Lakini wacha nikuambie kitu moja, jaribu kwenda hata kwa fence ya Atwoli, atakuweka kwa sel. Sisi tunataka tuambie watu wa Western walikuwa wanadanganywa na chama ya ODM ati mwana ana bongo mumia, sijui mjukuu, sijui ana bongo mumia. Mambo ya mjukuu raundi hakuna. Kila mtu asimame kwa mlango yake, aweke watu wake pamoja. Venye George Natembeya anataka kuweka walio pamoja, venye Raila pia anataka Wajaluo pamoja. Wacha watu wa George Natembeya aweke walio pamoja, ndio wakaenda kwa meza waongee lugha moja. Mambo ya kuongea mtu wa minyororo anasema hii, Mudavadi anasema hii, raundi watu wa Western wamekataa. Na mimi nataka niwaambie, kitambo ODM ilikuwa inatawala Western kwa sababu watu wa Western walikuwa bado wana akili. Lakini sasa hivi walio wote wamechanuka. Wale wa sasa wale walio kudanganya watu wa 7 ati tuende tu. Saa hii ODM itatawala Nyanza, haitatawala Western. Waluya wamekuja kupata ODM inakuja inapata maminista hapo, lakini hao maminista hakuna kitu inafanyia Waluya. Wewe unasema ati stima imevurutwa, imevurutwa kwa mahindi na muna manyumba. Manyumba hakuna, utavuta kwa nyumba ya Nyanza stima. Kama si yenyewe hakuna roundabout. Unatuambia nini? Maendeleo gani yenye tuko nayo Nyanza? Sisi tunataka kusema hivi, enda Siaya hakuna roundabout. Enda Bondo na enda Bondo, nuende Siaya. Bondo iko na maendeleo kushinda Siaya. Na viongozi wenye tunaletewa Mzee Raila Amolo Odinga anatuletea kwa viongozi. Uliza, uliza.
Mr. Speaker, member mwenye ako kwa floor maybe ajui kile anaongelea. Oh, Siaya iko wapi? Na Bondo iko wapi? Ama ni Siaya ni kaunti ingine tena, Siaya pia ni kaunti ingine. Bondo ni ingine, Siaya pia ni ingine. Si hapo na mbona unasema si nini kuna mingine?
Bondo yuko ndani ya Siaya. Lakini jina gani nasikikanga hiyo area? Si ni Siaya, Siaya County.
Malizia, malizia, malizia.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kukuambia hivi memba, umeniuliza swali mzuri. Sisi kama watu wa Nyanza, sisi tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, wanaabudu chama. Hatuchaguangi viongozi wenye wanatetea vijana. Unapata hapa vijana wamefaitia ODM. Kijana hata mmoja mwenye ako kazi hakuna. Unataka kusema watu wamekaa kwa magunia wote, hakuna mwenye hajasoma. Hakuna mwenye anaweza hata kwenda kuunganisha hiyo waya ya stima. Hakuna, si kazi. Wao watu wanapenda sisi ikifika 2027 twende tuwaendee maandamano, twende waende kwa serikali nyingine. Na sisi 2027 kila mtu achukue mtoto wake aende naye maandamano.
Hatufanyi maandamano.
Hatutawaendea. Sisi tutakuwa tunaendea watu maandamano, mababa za watu wanaenda kukaa kwa manyama, sisi tunakaa kwa mboga. Hiyo tumekataa. 2027 tumeamua kiongozi mwenye anatetewa na hii ndio tutasimama naye. Na mimi nataka niambie Wamunyoro, simamia hapo na Ruto, kama wewe ni mwanaume, kuja ushike Wamunyoro. Wacha kushika hizi samaki zingine hizi omena hizi. Juzi William Samoei ameenda kufungua pale nyumba. Amefungua hewa. Hata akitoka hivi anatuma maskari watoe watu. Atamwacha mtu mmoja. Bwana, sisi tutakubali vitu mnatufanyia hapa Kenya. Kama hizo nyumba mlichangea mabwenyenye, wachieni mabwenyenye wakae kwa hizo nyumba. Kama hizo ni nyumba za wananchi wenye wako chini, patieni wananchi. Sisi tunataka tuwaambie hivi. Wewe support government kama unajua inakusaidia. Mimi siwezi saidia, siwezi tetea William Samoei Ruto. Mimi hata kama William Samoei awekwe hapa, na weke hapa maiti, tafadhali mpigie maiti kura. Siwezi mpigia. Siwezi. Asanteni.
Sawa, kesho ni siku.
Pigia maiti.